Water connects all things. Before your birth and after your death.
This is our home!
I need you with me. And I need you to be strong. Strong heart.
Hii ni BFX Movies Corner na J Fashe. Ebana, kati ya miaka ambayo tumekuwa blessed na movies kali ni mwaka 2022 ambapo zimeachiwa movie kali kibao na nzuri. Moja kati ya movie hizo hapo ni Avatar The Way of Water ambayo imeachiwa Disemba 6, 2022 pale nchini Uingereza, na mtu mzima James Cameron anasimama kama director wa movie hiyo hapo ya Avatar The Way of Water. Ebana, umekuwa ukijiuliza makichwani kwako maswali mengi, kwa nini movie hapa inapewa jina la Avatar The Way of Water? Hii ni kutokana na mandhari ambayo movie hapa imechezwa, asilimia 50 ni sehemu ya bahari na ikapelekewa kupewa jina la Avatar The Way of Water. Na kitu kingine ambacho ulikuwa unatakiwa kukifahamu ni kuhusiana kwa nini movie hapa imechukua muda mrefu hadi kuja kuachiwa baada ya movie ya Avatar 1 kuachiwa 2009, na sasa James Cameron 2022 anatubless na kichupa cha Avatar The Way of Water. Hii ni kutokana na teknolojia ambayo walikuwa wakitumia katika kuandaa movie hapa, ikachukua muda mrefu na kuja kuachiwa kwa movie ya Avatar The Way of Water 2022. Ebana, sasa nikupitishe katika vitu vingine ambavyo unatakiwa unavifahamu kuhusiana na movie hapa. Hii ni kuhusiana na ujio wa movies zingine za Avatar, ambapo James Cameron bana amethibitisha ujio wa Avatar 3, 4 na 5, ambapo James Cameron amesema 2024 anatuachia movie ya Avatar 3.
You've written the next 3 or 4 movies, is that right?
Yep, three more to go. And number 3 is actually already in the can, so I just have to finish that.
Wow.
Yeah, so I know what I'm doing for my summer vacation.
Yes, baada ya kumsikiza James Cameron na ujio wa Avatar 3, 4 na 5, sasa bana nikufahamishe kitu kingine ni kuhusiana na budget ambayo movie hapa imeandaliwa nayo. Movie ya Avatar imeandaliwa na zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1, ambazo pesa hizi hapa zimetolewa na 20th Century Studio, ambapo wametoa mkwanja huu hapo kwa ajili ya kukamilisha movies za Avatars, na inashikilia nafasi ya kwanza kwa kuandaliwa na mkwanja mrefu tangia tasnia ya movie ianze duniani.
I love Blu-ray. I think it's great. I wish all my movies could be seen by everyone at home in Blu-ray, and especially Avatar.
Just because we have iPods and iPhones and cell phones doesn't mean that's the way we should watch our movies. Movies are meant to be watched in the highest quality, and that's what Blu-ray affords us the opportunity after the life in the theater to bring it into people's homes at the best possible quality level.
Wazo la movie ya Avatar kwa maelezo ya James Cameron anasema alilipata tangu akiwa mtoto, na alikuwa akipenda kuwa connected na mazingira kwa sababu alipenda kuokota vitu kama chura na mambo ya utoto utoto, akawa amepataga wazo la kutengeneza kitu kama Avatar. Bana, James Cameron akiwa chuo mwaka 1990, hapo ndo aliona kwamba ndo wakati sahihi sasa wa yeye kutimiza ndoto yake. Na mwaka 1994 akiwa chuo hapo hapo James Cameron bana alianza kuandika movie ya Avatar na kuchora baadhi ya minyama ambayo inapatikana kwenye movie ya Avatar. Na kufikia mwaka 2005 James Cameron aliingia studio kwa ajili ya kutengeneza movie hiyo hapo ya Avatar, na 2008 bana James Cameron alimaliza kutengeneza movie, na 2009 bana akatubless movie ya Avatar 1 ambayo ndio movie ambayo imefanya vizuri kwa kuwa nominated mara kibao na pia imeshinda zaidi ya Oscar 3.
I'd say the very first seed of Avatar was a dream I had when I was in college. I was 19, and I had a dream about an amazing forest that was bioluminescent. And I got up afterwards. I was so inspired by the dream, I started sketching it in oil pastel and colored pencils and so on. And years later, I started to incorporate that concept into a story.
Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini James Cameron ametumia rangi ya blue kwa viumbe wanaopatikana kwenye sayari ya Pandora?
I know you're all asking yourselves the same question. Why so blue?
James Cameron bana ni kwa sababu anapenda rangi hii hapa, na ndio maana ametumia rangi hii hapa kwenye viumbe wanaopatikana kwenye sayari ya Pandora.